Ngoja nianzie mstari wa kwanza, anasema hivi, nitasoma haraka haraka. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Asema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kumbe kusikia kunaleta baraka, kusikia kunaleta mafanikio. Na ndio maana nasema itakuwa utakapoisikia, itakuwa. Maanake mtu aliye mvivu wa kusikia, kuna baraka za Mungu hawezi kuzipata. Unaweza ukakaa kanisani miaka nenda rudi, lakini baraka za Mungu hauwezi kuzipata. Ninapozungumzia baraka, baraka ni nguvu inayoweza kuwafanya wengine wakaishi kwa jina lako, wengine wakala kwa nguvu yako, wengine wakafanikiwa kwa nafasi yako. Hivyo ndivyo ninazozungumzia baraka. Baraka tofauti na kipato. Baraka ni nguvu au ni mafanikio yanayomwagika. Wewe unakuwa na uwezo wa kufanya mambo yako, lakini mwingine ana uwezo wa kufanya mambo yake kupitia nafasi ulionayo. Kupitia nafasi ulionayo. Okay, angalia kitu kingine. Anasema ndipo atakapokutukuza juu ya mataifa. Maana huwezi kukaa juu ya mataifa kama ni mvivu wa kusikia. Nafasi ya kusikia inakuweka juu. Kusikia kuna kupatia nafasi ya kukaa juu ya mataifa. Sio taifa moja, mataifa mengi. Sio taifa moja tu, ni mataifa mengi yatakuwa yanakuona. Mataifa mengi yatakuwa yanajua nafasi yako. Mataifa mengi yatakuwa yanajua wito wako. Ndio maana anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, sio kidogo. Unaposikiliza kidogo kidogo unajichelewesha. Unapokuwa huru kusikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii, unajichelewesha. Wakristo wengi wamejichelewesha wao. Ahadi za Mungu zinawapatia nafasi ya kukaa juu. Unajichelewesha mwenyewe. Unajichelewesha mwenyewe kwa kufikiri wanaokoa. Kinachoweza kuokoa maisha yako ni nafasi ya Mungu. Kinachoweza kukufanya uende juu kwa haraka ni nafasi ya Mungu. Kinachoweza kukufanya upae ni nafasi ya Mungu. Sio kukemea tu, sio kuharibu tu. Utaweza ukaharibu, ukakemea na ukaishia kuharibika na wewe. Unaweza ukabomoka ukaishia kubomoka na wewe. Ndio maana nasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza, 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 kutunza. Hiyo unapoingia usiku, utunze, uyashike, uyafanye. Kanisa, hakikisha unayashika. Huwezi ukapata aliyeketi kwenye nafasi yako anasikia kwa shetani kwa bidii, anasikiliza kwa shetani kwa bidii. Huwezi kumshinda, lazima washinde waovu. Na ndio maana napokuambia tuna ibada za mfululizo, uende miaka hii ni nafasi ya kuwafanya watu watoke kwenye hali fulani, lakini watu wengi hawaelewi. Wanaweza wakafikiri labda mchungaji ameona mapato kanisani yamepungua, akifanya ibada za mfululizo ndio atapata hela. We, sio hivyo, sio hivyo. Ni maisha ya mtu, mahusiano yake mtu na Mungu, mahusiano yake mtu na Mungu. Na ndio maana Petro akaambiwa na Yesu, Petro, wanipenda kuliko hawa? Wakati Yesu kabla hajapaa, anaambia Petro, Petro, wanipenda kuliko hawa? Asema Bwana wewe wajua. Asema lisha kondoo wangu. Mnyama wako asipokula hawezi kuishi maisha marefu. Wewe mwenyewe usipokula huwezi kuishi maisha marefu. Halikadhalika maisha ya kiroho, kama usikii kwa bidii huwezi kufika mbali. Hakuna anayetembea umbali mrefu akiwa na njaa. Hakuna anayeweza kuwa na nguvu akiwa na njaa, hata kama una misuli ikoje. Neno la Mungu ni chakula.
Wasukume wale waliokaa juu yako, watoe pale ukae wewe. Hauwezi kukaa kwenye hiyo nafasi kama wewe ni mvivu. Hauwezi kutawala kama wewe ni mvivu. Kama wewe ni mvivu. Chakula cha nafsi yako ni neno la Mungu. Chakula cha moyo wako ni neno la Mungu. Usipokuwa makini kwenye hilo eneo, kuna nafasi huwezi kuifikia, ila utasikia. Na ndio maana unakuta Yesu anazungumza, anasema ili litimie neno la nabii Yeremia, ili litimie neno alilosema nabii Isaya. Kwa nini Yesu alikuwa anapita kwenye unabii? Anapita kwenye neno. Majibu ya kwako yako ndani ya ahadi. Majibu ya kwako yako ndani ya kile kilichotabiriwa. Yako yaliyotabiriwa kwa ajili ya Yesu, yako yaliyotabiriwa kwa ajili ya ulimwengu. Na ndio maana ukipita kwenye hayo, lazima uweze kuwa mshindi, kwa kuwa ni unabii usiopingika, ni unabii ambao umebeba nguvu, ni unabii ambao umebeba majibu, ni unabii ambao umebeba utendaji. Ndio maana Yesu hakupita pembeni, alikuwa anapita kwenye unabii. Anapita kwenye unabii. Kanisa, usipokuwa makini, imeelewa. Tutakutana siku moja huko, au tutaonana kwa mbali. Tutaonana kwa mbali. Tutaonana kwa mbali. Kwa mbali kabisa. Kwa mbali kabisa. Tutaonana kwa mbali. Lakini tutakuwa pamoja. Ikiwa tunaweza tukajifunza hivi, Roho Mungu anatufundisha pamoja. Lakini kuna wakati tutaachana. Kuna wakati tutatengana. Ndio maana la msingi kikiwa moja kuhakikisha unasimama sawa sawa. Haya, angalia pale mbele kitu kingine alichozungumza. Asema nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa, atakapokutukuza. Kwenye kuwekwa juu ni Mungu anakuweka, sio unajiweka. Mataifa yote ya duniani, sio taifa moja. Mstari wa pili anasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kumbe sauti ya Mungu kadri unavyoisikia wewe inaambatana na baraka. Sasa wewe kazana, nibariki mimi, nibariki mimi, nibariki mimi. Kama ulivyombariki Yakobo, nibariki mimi, nibariki mimi. Umesikia? Baraka za Mungu zinaambatana na anayesikiliza. Baraka za Mungu zinaambatana na anayeshika alichokisikia. Haziambatani labda uende kwa shetani. Na ukienda kwa shetani, na shetani naye atakusikilizisha maneno yake kwa bidii, ili utakapoyasikia ukayafanye. Utakachokipata kitakuja kwa ajili ya kukuua. Kama uelewe, kuna watu walipopata kazi walimwacha Mungu. Kuna watu walipopata fedha walimwacha Mungu. Wanachokipata kinakuja kwa ajili ya kuwaua, kinakuja kwa ajili ya kuipata mioyo yao. Ndio maana nasema dhambi ilipopata nafasi, ukifanya kazi katika dhambi, unachokipata ni dhambi. Unachokipata kinakuja kama laana kukutenganisha na Mungu. Lazima uhakikishe kwenye moyo wako unamweka Mungu wa kwanza. Usipomweka Mungu wa kwanza kwenye moyo wako, ujue kuna vitu vitakuzuru, kuna vitu vitakufanya ubaki nyuma, kuna vitu vitakufanya usiweze kuendelea kumtumikia Mungu, kuna vitu vitakufanya usiweze kufanikiwa. Na ndio maana anasema ndipo baraka hizi zitakapokujia na kukupata. Nilisema neno zitakujilia na kukupata, maana yake huwa zinakuja zimpate mtu. Ghorofa, kuna wengine wanabadilisha magari kama nguo, sio kama baraka za Mungu hazipo. Baraka za Mungu zipo, lakini je, unasikia kwa bidii na kutunza kuyafanya?